Nyingine tena Maximum TV leo hii tumewaletea NABII OLIVIA hapa. By the way, pia mnamfahamu, ashakufanya vitu vikubwa sana hapa Dar es Salaam, lakini pia na mataifa mengine, kwa sababu ametoka kuwatoa watu katika namna ambayo ni potofu na kuwarudisha kwenye njia na kumtumikia Bwana kwa ajili ya kuongoza kwenye maisha yao. So leo hii tuna exclusive interview na yeye, tunataka tujue mengi zaidi kutoka kwake. Habari.
Nzuri nzuri.
Kwema.
Salama.
Naona afya inazidi kuwa nzuri, mwili unazidi kukaa vizuri.
Utukufu kwa Yesu.
Ni siku nyingi sana hatujazungumza, hatujafanikiwa. Hali ikoje sasa?
Ninamshukuru Mungu, naendelea kumtumikia kwa neema yake, na ni level nyingine tena ya kihuduma. Tuko kwenye mapambano ya ugonjwa wa corona. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninatambua na ninafata precaution zote ambazo zinatakiwa, na nakutia moyo wewe ambaye unaangalia Maximum TV, jipe moyo, hilo ni jaribu na litapita. Mimi naendelea vizuri kwa neema ya Mungu.
Sasa hivi tumepata taarifa kwamba kanisa lako limetimiza miaka 3 sasa toka kwa huduma kuanza. Labda ungetuelezea vizuri zaidi.
Kanisa hili lilianzishwa tarehe 17 mwaka 2017. Si kwamba ndio tarehe ambayo nilianza kumtumikia Mungu, ila kuanza maono ya Repohim chini ya mimi NABII OLIVIA na mume wangu, na leo huduma hii inatimiza miaka 3. Tunampa Mungu utukufu kwa yale ambayo amekuwa akiyatenda kwa muda wa miaka hiyo 3.
Ndani ya miaka 3 sasa, kuna vitu gani vikubwa ambavyo vimefanyika watu waweza kuwa wakavijua sasa hivi?
Ndani ya hii miaka 3, kwanza nimeona watu wengi wakitubu dhambi zao na kurudi kwa Yesu. Nimeweza kusoma na kuweza kufikia level ya masomo ya theolojia, kupata level ya degree na sasa naendelea na masters. Tumeona watu wengi vijana wakipata kazi, wamama wakizaa, wakiingia kwenye ndoa, watu wengi wamebatizwa, watu wengi wamepata kazi, wamefanya biashara. Tumeona maendeleo makubwa na tumeona vitu vikubwa vikifanyika katika ibada zetu.
Kupitia miaka hii 3 yote ya huduma zako, tumeona ukifanya tofauti huduma zako na makanisa menginewe. Kwa mfano, sio mtu ambaye unaamini sana kwenye kuwachangisha watu pesa, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tunaviona ni tofauti na sehemu zingine. Ni kwa sababu gani kwako na wengineo kunakuwa kuna tofauti huu?
Fedha inahitajika kwa ajili ya kusongesha mbele maisha ya kila mtu ambaye anaamini ama aamini, kwa sababu fedha ni jawabu la mambo yote. Mimi ni nabii ambaye Bwana aliponiita aliniambia nitembee katika imani na upendo wa Mungu. Pale ambapo ataniongoza kuchangisha fedha labda kwa ajili ya kuendeleza kitu fulani cha kanisa ama chochote, huwa ninafanya. Na pale ambapo hajaniongoza siwezi kuingiza akili na kufanya vitu ambavyo Mungu hajaniongoza. Na naweza kusema natembea zaidi katika maongozi ya Roho Mtakatifu na sio vinginevyo. Na pia namgoja Mungu na sina tamaa.
Lakini pia kuna baadhi ya waumini wa dini hii ya Kikristo wanaamini kwamba ili kanisa litimie, hususan kwa upande wa nabii ama mchungaji, lazima kutakuwa kuna mafuta ya upako na vitu vingine kama hivyo. Cha kustaajabu, kwako sioni hivyo vitu, inakuwaje kwaje?
Kwa mara nyingine tena Maximum TV leo hii tumewaletea NABII OLIVIA hapa. By the way, pia mnamfahamu, ashakufanya vitu vikubwa sana hapa Dar es Salaam, lakini pia na mataifa mengine, kwa sababu ametoka kuwatoa watu katika namna ambayo ni potofu na kuwarudisha kwenye njia na kumtumikia Bwana kwa ajili ya kuongoza kwenye maisha yao.
Kazi hizi Biblia ilisema, Yesu asema hivi, kazi nilizozifanya mimi, naam nanyi na zaidi mkiamini mtafanya. Mtumishi wa Mungu ama mtu yoyote anapoongozwa na Mungu, aidha kutumia chumvi ama mafuta ama vifaa vyovyote vya upako,
So leo hii tuna exclusive interview na yeye, tunataka tujue mengi zaidi kutoka kwake. Nzuri nzuri.
Kwema.
ni Mungu anakuwa amesema
Salama.
Naona afya inazidi kuwa nzuri, mwili unazidi kukaa vizuri.
na yeye kwa wakati fulani, kwa wakati na majira, na kwa sababu ni mambo ya kimungu, uponyaji na
Utukufu kwa Yesu.
Ni siku nyingi sana hatujazungumza, hatujafanikiwa.
miujiza huwa inatokea. Lakini kwangu mimi binafsi sifanyi kitu ambacho Mungu hajaniambia nifanye,
Hali ikoje sasa?
Ninamshukuru Mungu, naendelea kumtumikia kwa neema yake, na ni level nyingine tena ya kihuduma.
kwa sababu nampenda Mungu, napenda watu na natembea katika imani. Nimekwambia natembea katika imani na upendo. Kama hajaniongoza kitu, siwezi kuingiza akili au matakwa yangu kufanya jambo lolote.
Tuko kwenye mapambano ya ugonjwa wa corona. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninatambua na ninafata precaution zote ambazo zinatakiwa, na nakutia moyo wewe ambaye unaangalia Maximum TV, jipe moyo, hilo ni jaribu na litapita.
Nafanya yale tu, nafuata muongozo wa Biblia imesema tufanye nini, na pia Roho Mtakatifu amenituma kufanya nini. Kwa hiyo wale ambao wanatumia vile nisha jibu tena. Yamkini Mungu anakuwa amesema na huyo mtumishi ili huyo mtu aweze kufunguliwa.
Mimi naendelea vizuri kwa neema ya Mungu.
Kwa hiyo mtumishi anaweza kuongoza kufanya chochote, lakini mimi binafsi havijaonekana kwangu kwa sababu bado Bwana anaendelea kunifundisha.
Sasa hivi tumepata taarifa kwamba kanisa lako limetimiza miaka 3 sasa toka kwa huduma kuanza.
Mimi ni mwanafunzi wake.
Labda ungetuelezea vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana halisi kwamba tutegemee wakati wote, saa yote unaweza ukaja ukaanza kutumia pia.
Kanisa hili lilianzishwa Tarehe 17 mwaka 2017.
Hapana, hajasema na mimi. Nimesema Mungu mpaka aongee na mtumishi na wewe kwamba fanya hivi, hiki usifanye.
Si kwamba ndio tarehe ambayo nilianza kumtumikia Mungu, ila kuanza maono ya Repohim chini ya mimi Nabii Olivia na mume wangu, na leo huduma hii inatimiza miaka 3.
Mtu anapoitwa na Mungu kunakuwa na maagano yake na Mungu na maongozi ambayo anapewa na Mungu juu ya kitu alichoitiwa. Kazi yoyote tunaifanya, hata biashara, kunakuwa na miiko yake, kunakuwa na kanuni za kufanya kila kitu.
Tunampa Mungu utukufu kwa yale ambayo amekuwa akiyatenda kwa muda wa miaka hiyo 3.
Ndani ya miaka 3 sasa, kuna vitu gani vikubwa ambavyo vimefanyika watu waweza kuwa wakavijua sasa hivi?
Kwa na mimi natembea kwenye mwongozo ambao ni Biblia. Kwa hiyo siwezi kuahidi kwamba nitafanya hiki ama hiki nitafanya, kwa sababu naishi kwa kumtegemea Mungu.
Ndani ya hii miaka 3, kwanza nimeona watu wengi wakitubu dhambi zao na kurudi kwa Yesu.
Kuna baadhi ya comment ambazo naziona sana mitandaoni zikisema kwamba kwa nini Nabii Olivia huwaga na deal na kile ambacho ameagizwa na Mungu, ahangaikaji na masuala ya kisiasa, mara masuala sijui ya mitandaoni, kufuatilia maisha ya watu tofauti tofauti, kuzungumza kwenye kanisa, kama vile kuwapigisha tu watu story na mambo mengineyo.
Nimeweza kusoma na kuweza kufikia level ya masomo ya theolojia, kupata level ya degree na sasa naendelea na masters. Tumeona watu wengi vijana wakipata kazi, wamama wakizaa, wakiingia kwenye ndoa, watu wengi wamebatizwa, watu
Kwa upande wako yukoje?
Kama nilivyosema, mimi ni mtumishi ambaye nimeitwa na natembea kwenye maono ambayo Mungu amenipa.
wengi wamepata kazi, wamefanya biashara. Tumeona maendeleo makubwa na tumeona vitu vikubwa vikifanyika katika ibada zetu.
Sifanyi kitu chochote nje ya neno, sifanyi kitu chochote nje ya misingi ya huduma yangu.
Kupitia miaka hii mitatu yote ya huduma zako, tumeona ukifanya tofauti huduma zako na makanisa menginewe.
Nabii ana protocol ya kinabii, mchungaji ana protocol ya kichungaji, mwanasiasa ana protocol ya siasa.
Kwa mfano, sio mtu ambaye unaamini sana kwenye kuwachangisha watu pesa, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tunaviona ni tofauti na sehemu zingine.
Kuna misingi na kanuni za kila kazi ambayo mtu anafanya.
Ni kwa sababu gani kwako na wengineo kunakuwa kuna tofauti?
Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye vitu ambavyo Mungu hajaniambia nifanye, ama wakati mwingine labda sina interest ya kufanya vitu ambavyo nataka nifanye, kitu ambacho kitainua watu, kitabariki mtu, kitasababisha impact ya mtu kuongezeka na kunufaika na sio kumshusha.
Fedha inahitajika kwa ajili ya kusongesha mbele maisha ya kila mtu ambaye anaamini ama aamini, kwa sababu fedha ni jawabu la mambo yote. Mimi ni nabii ambaye Bwana aliponiita aliniambia nitembee katika imani na upendo wa Mungu.
Kwa hiyo naweza vikatokea vitu nisishabikie ama nikaongea ama nisiongee, ni kwa sababu zaidi natembea kwenye, naweza kusema sijui utamaduni ama nina kanuni na nina mipaka katika kila kitu ninachokifanya.
Pale ambapo ataniongoza kuchangisha fedha labda kwa ajili ya kuendeleza kitu fulani cha kanisa ama chochote, huwa ninafanya. Na pale ambapo hajaniongoza siwezi kuingiza akili na kufanya vitu ambavyo Mungu hajaniongoza. Na naweza kusema natembea zaidi katika maongozi ya Roho Mtakatifu na sio vinginevyo.
Labda kwa upande wako kama nabii sasa, unahisi ni sahihi masuala ya kisiasa kuongelewa makanisani?
Mimi kama mtumishi wa Mungu nabii, najua madhabahu tumepewa tuongee neno la Mungu.
Na pia namngoja Mungu na sina tamaa.
Lakini pia kuna baadhi ya waumini wa dini hii ya Kikristo wanaamini kwamba ili kanisa litimie, hususan kwa upande wa nabii ama mchungaji, lazima kutakuwa kuna mafuta ya upako na vitu vingine kama hivyo hapo.
Siasa sio sahihi sana kuiongelea kwenye madhabahu ya Bwana, lakini kama mtumishi wa Mungu neno limekuja ndani yake akaambiwa ongea habari ya siasa, anaweza kuongea, lakini ni kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa,
Cha kustaajabu kwako sioni hivyo vitu, inakuwaje kwaje?
Kazi hizi Biblia ilisema, Yesu alisema hivi, kazi nilizozifanya mimi, naam nanyi na zaidi mkiamini
sio kwa ajili ya kuharibu amani ya nchi ama amani ya mtu binafsi. Hivyo ndio ninavyoelewa.
Tanzania kumekuwa kuna wachungaji, manabii wakiwa wakizungumza sana masuala ya kisiasa madhabahuni.
mtafanya. Mtumishi wa Mungu ama mtu yoyote anapoongozwa na Mungu, aidha kutumia chumvi ama mafuta
Wewe kwa upande wako, jinsi unavyotazama unakuwa unapata picha gani?
Wanakuwa mwilini, kwa sababu Biblia inasema kuna mtu wa mwilini na mtu wa rohoni.
ama vifaa vyovyote vya upako, ni Mungu anakuwa amesema na yeye kwa wakati fulani, kwa wakati na majira, na kwa sababu ni mambo ya kimungu, uponyaji na miujiza huwa inatokea.
Ukiona mtu anaanza kuongea vitu madhabahuni vinavyoendelea kwenye jamii ambavyo unajua hivyo vitu vitachafua amani ya mtu mwingine, anakuwa mwilini.
Lakini kwangu mimi binafsi sifanyi kitu ambacho Mungu hajaniambia nifanye, kwa sababu nampenda Mungu, napenda watu na natembea katika imani.
Kwa unamchukulia tu ametoka rohoni amerudi mwilini na anakosea.
Nimekwambia natembea katika imani na upendo.
Unatamanigi labda itokee hata siku wapo ushauri kama wachungaji wenzako, washirikishi, labda manabii wenzako kwamba bwana, hichi kitu kinavyoenda sio sahihi.
Kama hajaniongoza kitu, siwezi kuingiza akili au matakwa yangu kufanya jambo lolote. Nafanya yale tu, nafuata muongozo wa Biblia imesema tufanye nini, na pia Roho Mtakatifu amenituma kufanya nini.
Natamani nipate nafasi na ninamuomba Mungu niweze kukutana na wale watumishi ambao wanachukua mambo ya siasa na kupeleka madhabahuni, niweze kuwarudisha kwenye laini ya Mungu.
Kwa hiyo wale ambao wanatumia vile nishajibu tena. Yamkini Mungu anakuwa amesema na huyo mtumishi ili huyo mtu aweze kufunguliwa.
Lakini ni kama nilivyosema, kama ni Roho Mtakatifu anakuongoza kukemea ama kuonya, maana kwenye kitabu cha Timotheo tumepewa pia mamlaka ya kukemea vitu ambavyo
Kwa hiyo mtumishi anaweza kuongoza kufanya chochote, lakini mimi binafsi havijaonekana kwangu kwa sababu bado Bwana anaendelea kunifundisha. Mimi ni mwanafunzi wake. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana halisi kwamba tutegemee wakati wote, saa yote unaweza wakaja wakaanza kutumia pia.
havitokani na Mungu ama vitu ambavyo vinakwaza, vinaharibu, vinashusha imani na vinatoa watu kwenye uwepo wa Mungu ama kwenye jamii.
Hapana, hajasema na mimi. Nimesema Mungu mpaka aongee na mtumishi na wewe kwamba fanya hivi, hiki usifanye.
Nikipata nafasi nitawarudisha, nitawaelekeza, nitawaomba na nitawaambia neno la Mungu linasema nini.
Mtu anapoitwa na Mungu kunakuwa na maagano yake na Mungu na maongozi ambayo anapewa na Mungu juu ya kitu
Utoke kwenye mwili uingie kwenye roho, ukae kwenye nafasi yako.
Ndio hilo ambalo unaona sahihi kwako.
alichoitiwa.
Ndiyo
Kazi yoyote unayofanya, hata biashara, kunakuwa na miko yake, kunakuwa na kanuni za kufanya kila kitu.
Labda sasa turudi kwa upande wako, si ndio? Unaweza kuambia chochote kwa sababu naamini kuna wengi wanakutazama hapa kupitia Maximum TV.
Kwa hiyo na mimi natembea kwenye mwongozo ambao ni Biblia.
Waambie tu vile ambavyo unahisi ni sahihi, kwanza waanze kuzipata, lakini pia mkikutana nao pia uendelee kuwaambia.
Kwa hiyo siwezi kuahidi kwamba nitafanya hiki ama hiki sitafanya, kwa sababu naishi kwa kumtegemea Mungu.
mimi kama Nabii Olivia, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ninathamini huduma tano: mchungaji, mtume, mwalimu, nabii na mwinjilisti.
Kuna baadhi ya comment ambazo naziona sana mitandaoni zikisema kwamba kwa nini Nabii Olivia huwaga na deal na kile ambacho ameagizwa na Mungu, hangaikaji na masuala ya kisiasa, mara masuala sijui ya mitandaoni, kufuatilia maisha ya watu tofauti tofauti, kuzungumza kwenye kanisa, kama vile kuwapigisha tu watu story na mambo mengineyo.
Wewe Bwana anapokuita katika eneo lolote, tambua huduma yako ni ipi, tambua mipaka ya huduma yako, tambua wito ulio nao umekuelekeza ufanye nini.
Kwa upande wako ikoje?
Kaa kwenye agano lako na Mungu na usiingize vitu ambavyo Mungu hajasema na wewe, kwa sababu Mungu Baba anaweza akakufuta kazi, anaweza
Kama nilivyosema, mimi ni mtumishi ambaye nimeitwa na natembea kwenye maono ambayo Mungu amenipa. Si
Na usiingie kwenye vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu amani ya nchi, vinaweza vikaharibu ushuhuda mzuri wa wewe ambaye unatumiwa na Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Mungu hajaniambia nifanye, ama wakati mwingine labda sina interest ya kufanya vitu ambavyo nataka nifanye kitu ambacho kitainua watu, kitabariki mtu, kitasababisha impact ya mtu kuongezeka na kunufaika
Mwisho na kuombea ukae kwenye line ya Mungu katika jina la Yesu.
Lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa dini hususan huku kwa manabii na wachungaji kwa ujumla, mara nyingi sana hao waumini wakitaka kuwaona hao viongozi wakubwa wanatajiwa gharama za pesa.
na sio kumshusha. Kwa hiyo naweza vikatokea vitu nisishabikie ama nikaongea ama nisiongee, ni kwa sababu zaidi natembea kwenye, naweza kusema sijui utamaduni ama nina kanuni na nina mipaka katika kila kitu ninachokifanya.
Kuna wengine wanasema 500,000, wengine milioni 1, wengine shilingi ngapi, kivyovyote tu ili mradi ndio iwe pesa ya kuweza kuwaona. Kwa upande wako kama nabii unahisi, labda kwa upande wako kama nabii sasa unahisi ni
Labda pia ni sahihi.
Ni kama nilivyojibu mwanzoni, kazi tunazozifanya
sahihi masuala ya kisiasa kuongelewa makanisani?
Mimi kama mtumishi wa Mungu nabii, najua madhabahu tumepewa tuongee neno la Mungu.
zinahitaji fedha. Mtumishi wa Mungu anaweza akapewa maelekezo na Mungu, labda anahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha hiyo kazi.
Siasa sio sahihi sana kuiongelea kwenye madhabahu ya Bwana, lakini kama mtumishi wa Mungu neno limekuja ndani yake akaambiwa ongea habari ya siasa, anaweza kuongea, lakini ni kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa, sio kwa ajili ya kuharibu amani ya nchi ama amani ya mtu binafsi.
Kwa hiyo anajikuta ameweka hiyo kiingilio, sijui toa laki ngapi laki ngapi. Mimi siwezi kuwasemea sana kwa sababu sijui wanakuwa wamepewa maagizo gani na Mungu. Na mimi kama nilivyosema, mimi binafsi Roho Mtakatifu kitu anachoniongoza ndio nakifanyia kazi.
Hivyo ndio ninavyoelewa.
Tanzania kumekuwa kuna wachungaji, manabii wakiwa wakizungumza sana masuala ya kisiasa madhabahuni.
Watu wengi wamekuwa complain na nini na nini, lakini mimi najua wale wanaofanya hivyo wana sababu za msingi ambazo wakikuwekea mezani unaweza kuona ni sahihi ama si
Wewe kwa upande wako jinsi unavyotazama unakuwa unapata picha gani?
Wanakuwa mwilini,
sahihi.
Lakini pia kwa taarifa ambazo nilizipata muda ambao nilikuwa nimefika hapa, nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya watu walishia kufika hapa, lakini walipofika hapa hawakukuta kitu chochote ambacho kinauza, kwa mfano chumvi, sijui maji na vitu vingine tofauti tofauti kwa ajili tu ya watu kuweza kununua.
kwa sababu Biblia inasema kuna mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Ukiona mtu anaanza kuongea vitu madhabahuni vinavyoendelea kwenye jamii ambavyo unajua hivyo vitu vitachafua amani ya mtu mwingine, anakuwa mwilini. Kwa hiyo namchukulia tu ametoka rohoni amerudi mwilini na anakosea.
Wewe kwa upande wako wakahisi kama vile labda hauna Mungu na hakuna chochote unachokifanya. Unatamani labda itokee hata siku wape ushauri kama wachungaji
Labda hilo unalizungumziaje?
Kwanza kabisa mimi niliitwa nihubiri Injili.
wenzako washirikishi labda au manabii wenzako kwamba bwana hichi kitu kinavyoenda sio sahihi.
Uponyaji unapatikana kwa Yesu.
Natamani nipate nafasi na ninamuomba Mungu niweze kukutana na wale watumishi ambao wanachukua mambo ya siasa na kuleta madhabahuni, niweze kuwarudisha kwenye laini ya Mungu.
Tulipewa jina. Jina la Yesu linaponya, linaokoa. Ukisoma maandiko amesema mmepewa bure, toeni bure.
Lakini ni kama nilivyosema, kama ni Roho Mtakatifu anakuongoza kukemea ama kuonya, maana kwenye kitabu cha Timotheo tumepewa pia mamlaka ya kukemea vitu ambavyo havitokani na Mungu ama vitu ambavyo vinakwaza, vinaharibu, vinashusha imani na vinatoa watu kwenye uwepo wa Mungu ama kwenye jamii.
Hajasema mmepewa bure, wekeni kiingilio. Amesema tumepewa neema na karama bure. Kwa hiyo mimi wengi wanakuja, nabii fomu iko wapi? Nabii ni shilingi ngapi kukuona? Naambia mimi Mungu alinipa upako, alinipa neema nisaidie watu bure. Kama kuna michango, kuna sadaka zimeelekezwa kibiblia zile zinazotakiwa, nitawaambia watu wazitoe, kwa sababu kanuni ya kubarikiwa pia ni kutoa.
Nikipata nafasi nitawarudisha, nitawaelekeza, nitawaomba na nitawaambia neno la Mungu linasema nini. Utoke kwenye mwili uingie kwenye roho, ukae kwenye nafasi yako.
Sasa unapokuwa haufundishi watu utoaji, hawatatoa.
Na ndio hilo ambalo unaona sahihi kwako.
Ndiyo.
Labda sasa turudi kwa upande wako, si ndio?
Lakini mimi kama Nabii Olivia nilipewa neema bure na ninafungua watu bure, na ni kwa jina la Yesu, na wanafunguliwa na wanashuhudia, wanazaa, wanatoka kwenye vifungo vyao.
Unaweza kuambia chochote kwa sababu naamini kuna wengi wanakutazama hapa kupitia Maximum TV. Waambie tu vile ambavyo unahisi ni sahihi, kwanza waanze kuzipata, lakini pia mkikutana nao pia uendelee kuambia.
Mimi kama Nabii Olivia, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ninathamini huduma tano: mchungaji, mtume, mwalimu, nabii na mwinjilisti.
Bado mimi Mungu hajaniongoza mambo ya kuweka fedha. Kuna kanuni za kubarikiwa kibiblia, ukizifuata si tu kibiblia, hata kidunia kuna kanuni za kubarikiwa.
Wewe Bwana anapokuita katika eneo lolote, tambua huduma yako ni ipi, tambua mipaka ya huduma yako,
Na kanuni ya kupokea ni kutoa.
Kama nabii sasa ushazunguka mataifa mangapi kwa ajili ya kuwafikishia watu Injili?
tambua wito ulio nao umekuelekeza ufanye nini. Kaa kwenye agano lako na Mungu na usiingize vitu ambavyo Mungu hajasema na wewe, kwa sababu Mungu Baba anaweza akakufuta kazi, anaweza ukakosana na Mungu kwa sababu umetoka kwenye maono, umetoka kwenye
Namshukuru Mungu ndani ya hii miaka mitatu nimezunguka mataifa kama matano, nikimhubiri Yesu, nikitabiri na kufungua na kuwaondoa watu na kuwaponya mioyo yao.
Yaweza kuwa watu wajui huduma yako kwa ujumla unafanyaje fanyaje, labda unaweza kuwatofautisha kati ya huduma yako na wengineo ni vipi?
maelekezo ambayo ulipewa na Mungu. Kama wewe ni mwalimu, fundisha. Kama ni nabii, tabiri na ufungue watu. Kama ni mchungaji, chunga kondoo wa Bwana.
Huduma yangu kwanza ni nabii kwa wito.
Na kama ni mwinjilisti, ziko ethics za uinjilisti. Ukae tu kwenye ile line ambayo Mungu amekutuma na utabarikiwa, na usiingie kwenye vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu amani ya nchi, vinaweza vikaharibu ushuhuda mzuri wa wewe ambaye unatumiwa na Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Unabii, nimesema Mungu Baba alitupa huduma tano: mchungaji, mtume, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji. Mimi alinipa neema ya kinabii. Utaishi kwa maongozi, utafanya kazi hizo za kufungua watu, za kuhubiri neno kwa maongozi.
Mwisho na kuombea ukae kwenye line ya Mungu katika jina la Yesu.
Lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa dini hususan huku kwa manabii na wachungaji kwa ujumla, mara nyingi sana hao waumini wakitaka kuwaona hao viongozi wakubwa wanatajiwa gharama za pesa.
Kwa hiyo nimekaa kwenye hiyo misingi. Utofauti ni watu ndo wanatakiwa waone tofauti, si mimi naweza nikasema mimi niko tofauti, kwa sababu anayetenda kazi ndani yangu ni Roho Mtakatifu.
Kuna wengine wanasema 500,000, wengine milioni 1, wengine shilingi ngapi, kivyovyote tu ili mradi ndio iwe pesa ya kuweza kuwaona.
Hivyo ila nina ethics na nina misingi na nina mipaka yangu.
Kwa upande wako kama nabii unahisi pia ni sahihi? Kwa taarifa ambazo unazo ulishia kufanya kazi pale, si ndio?
Ni kama nilivyojibu mwanzoni, kazi tunazozifanya zinahitaji fedha.
Sehemu fulani nyeti za serikali, ni kweli?
Ni kweli
Mtumishi wa Mungu
Sehemu gani?
niliwahi kuajiriwa, niliwahi kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani.
anaweza akapewa maelekezo na Mungu, labda anahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha hiyo kazi.
Nilianza kama karani, baadaye nikaendelea kusoma, nikawa mhasibu na nikapata degree yangu ya uchumi, nikaingia kwenye level za uhasibu, nikatoka.
Kwa hiyo anajikuta ameweka hiyo makiingilio, sijui toa laki ngapi laki ngapi. Mimi siwezi kuwasemea sana kwa sababu sijui wanakuwa wamepewa maagizo gani na Mungu.
Bwana akaniita kufanya hizi kazi ya kumhubiri Yesu na kufungua watu na kusaidia watu.
Na mimi kama nilivyosema, mimi binafsi Roho Mtakatifu kitu
Hebu ilikuwaje kwaje?
Lakini pia kwa taarifa ambazo nilizipata muda ambao nilikuwa nimefika hapa, nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya watu walishia kufika hapa, lakini walipofika hapa hawakukuta kitu chochote ambacho ukiwa unauza, kwa mfano chumvi, sijui maji na vitu vingine tofauti tofauti kwa ajili tu ya watu kuweza kununua.
Kuna mwingine ni injinia, ni daktari, ni mcheza mpira, ni mwigizaji. Vile ni vipawa. Kila mwanadamu ana kipawa kiko ndani. Sasa mimi wazazi, sayansi na teknolojia vilinipeleka nikasoma, nikajua mimi natakiwa kuwa mhasibu, ni matamanio yangu.
Wewe kwa upande wako wakahisi kama vile labda hauna Mungu na hakuna chochote unachokifanya.
Lakini mpango wa Mungu juu ya maisha yangu haukuwa hicho.
Labda hilo unalizungumziaje pia?
Kwanza kabisa mimi niliitwa nihubiri Injili.
Unaweza ukawa unaishi, unafanya kazi fulani haufanikiwi, kumbe Mungu hajakuleta ulimwenguni kufanya kile kitu.
Uponyaji unapatikana kwa Yesu. Tulipewa jina. Jina la Yesu linaponya,
Na vipawa nimesema ni karama, Nimesema ni gift, ni zawadi ambayo Mungu anampa kila mtu.
linaokoa. Ukisoma maandiko amesema mmepewa bure, toeni bure.
Mi Mungu alinielekea, alikuja kunitambulisha na kunijulisha baada ya kumpa Yesu maisha yangu, ya kwamba okay, kumbe mimi niliitwa nimtumikie Mungu, nililetwa duniani kwa ajili ya kazi hiyo, lakini mimi nilienda kusoma na kufanya kazi nipate pesa, lakini haikuwa mpango wa Mungu.
Hajasema mmepewa bure, wekeni kiingilio. Amesema tumepewa neema na karama bure. Kwa hiyo mimi, wengi wanakuja, nabii, fomu iko wapi? Nabii, ni shilingi ngapi kukuona? Naambia mimi Mungu alinipa upako, alinipa neema nisaidie watu bure.
Liko kusudi la Mungu kwenye maisha ya kila mtu, na haijalishi dini wala rangi wala dhehebu wala umetoka kwenye maskini ama utajiri, kuna kipawa ndani ya kila mtu.
Kama kuna michango, kuna sadaka zimeelekezwa kibibilia zile zinazotakiwa, nitawaambia watu wazitoe, kwa sababu kanuni ya kubarikiwa pia ni kutoa.
Mwingine ni mpishi tu, anapika anakuwa bilionea.
Sasa unapokuwa haufundishi watu utoaji, hawatatoa.
Mwingine ni mcheza mpira, leo tunawaona kupitia mguu wake anakuwa mchezaji mkubwa na anatajirika.
Lakini mimi kama Nabii Olivia nilipewa neema bure na ninafungua watu
Kwa hiyo ni kipawa ndio kimenifikisha hapa.
Mpaka sasa hivi sasa kupitia unabii huu na huduma hizi ambazo unafanya na watu hapa kwa jumla, imebadilisha maisha yako kwa kiwango
bure, na ni kwa jina la Yesu, na wanafunguliwa na wanashuhudia, wanazaa, wanatoka kwenye vifungo vyao. Bado mi Mungu hajaniongoza mambo ya kuweka fedha.
Nina amani. Kabla ya kuokoka nilikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa sana pombe, nilikuwa nafanya vitu tofauti.
Kuna kanuni za kubarikiwa kibibilia, ukizifuata si tu kibibilia, hata kidunia kuna kanuni za kubarikiwa.
Sasa hivi nina amani. Sasa hivi ninagusa maisha ya watu wengi, kuwafariji mioyo.
Na kanuni ya kupokea ni kutoa.
Ni counselor by professional pia.
Kama nabii sasa ushazunguka mataifa mangapi kwa ajili ya kuwafikishia watu neno?
Nina hudumia jamii, na kupitia kazi hiyo ninakula, ninaishi, ninalipa kodi ya nyumba, ninatembea, nimezunguka nchi nyingi, nimetengeneza network kubwa, nimekuwa na marafiki tofauti tofauti, wa level tofauti tofauti,
Namshukuru Mungu, ndani ya hii miaka mitatu nimezunguka mataifa kama matano nikimhubiri Yesu, nikitabiri na kufungua na kuwaondoa watu na kuwaponya mioyo yao.
Yaweza kuwa watu hawajui huduma yako kwa ujumla unafanyaje fanyaje.
viongozi maskini, matajiri, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto.
Labda unaweza kuwatofautisha kati ya huduma yako na wengineo ni vipi?
Kwa hiyo imepanua maisha yangu.
Huduma yangu kwanza ni nabii kwa wito.
Lakini pia kupitia nafasi hii ambayo unayo, si ndio?
Unabii, nimesema Mungu Baba alitupa huduma tano: mchungaji, mtume, mwalimu, mwinjilisti
Hivi kuna magumu yote ambayo mnakutana nayo labda yanawakwamisha baadhi ya huduma kuifanya?
Ndiyo magumu wakati mwingine kiuchumi.
na mchungaji. Mimi alinipa neema ya kinabii.
Uchumi unaweza ukawa chini, unatamani uhubiri, uende vijijini, ufanye mambo makubwa, uchumi.
Utaishi kwa maongozi, utafanya kazi hizo za kufungua watu, za kuhubiri neno kwa maongozi.
Pili,
Kwa hiyo nimekaa kwenye hiyo misingi.
usaliti. Usaliti uko katika kila eneo, hata wewe unayenitazama.
Utofauti ni watu ndo wanatakiwa waone tofauti, si mimi naweza nikasema mimi niko tofauti, kwa sababu anayetenda kazi ndani yangu ni Roho Mtakatifu.
Usaliti unaweza ukaja kwenye familia yako, mambo yakaharibika, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, usaliti.
Hivyo, ila nina ethics na nina misingi na nina mipaka yangu.
Unakuwa na matarajio, alafu unakuta roho ya usaliti imeingia, kwa hiyo unashindwa kuendelea.
Kwa taarifa ambazo ninazo ulishafanya kazi bana, si ndio? Sehemu fulani nyeti za serikali, ni kweli?
Pia roho ya kutokuamini kila ambacho unakifanya.
Ni kweli
Ni sehemu gani labda?
Hata wewe inawezekana unanitazama, wewe ni daktari, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwalimu.
niliwahi kuajiriwa, niliwahi kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani. Nilianza kama karani, baadaye nikaendelea kusoma, nikawa mhasibu na nikapata degree yangu ya uchumi, nikaingia kwenye level za uhasibu.
Kunakuwa na roho ya kutokukuamini kwa kila ambacho unakifanya, inakurudisha nyuma.
Tukimalizia upande wa pili kwenye masuala ya maradhi haya ya corona, virusi vya corona ambavyo ndio vimesambaa dunia nzima, kwa nafasi yako kama nabii,
Nikatoka, Bwana akaniita kufanya hizi kazi ya kumhubiri Yesu na kufungua watu na kusaidia watu.
Hebu ilikuwaje kuwaje?
nataka uwape watu somo kidogo.
Labda tugusie hapo. Ilikuwaje kuwaje ukasema ngoja niziache hizi hela za kila mwisho wa mwezi na madilidili, alafu ukasema ngoja nije huku ambapo hujui hela utaipataje na kila kitu?
Kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba mimi siwezi kuvaa barakoa wala siwezi kuvaa chochote, Mungu atanilinda mwenyewe. Ni kweli ni sahihi mtu akasema kwamba bwana, namwachia Mungu, sifanyi chochote kwa ajili ya ulinzi wangu mimi kama mimi?
Kuna vipawa ambavyo vinakuwa ndani ya kila mtu.
Hapana.
Kuna mwingine ni engineer, ni daktari, ni mcheza mpira, ni mwigizaji.
Hata Nabii Olivia nina barakoa yangu hii hapa, nimeivua tu kwa ajili nilikuwa nafanya interview.
Vile ni vipawa. Kila mwanadamu ana kipawa kiko ndani. Sasa mimi wazazi, sayansi na teknolojia vilinipeleka nikasoma, nikajua mimi natakiwa kuwa mhasibu, ni matamanio yangu.
Katika ulimwengu ambao tunaishi, ni lazima ujitahidi kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Lakini mpango wa Mungu juu ya maisha yangu haukuwa hicho.
Kwanza mimi nawashukuru nyinyi watu wa vyombo vya habari, mmekuwa mkitusaidia sana kuifikia jamii.
Unaweza ukawa unaishi, unafanya kazi fulani haufanikiwi, kumbe Mungu hajakuleta ulimwenguni kufanya kile kitu.
Nami nataka nikwambie wewe unayeniangalia, hebu angalia Maximum TV, hebu ifuatilie, hebu subscribe kama bado hujaingia.
Na vipawa nimesema ni karama, Nimesema ni gift, ni zawadi ambayo Mungu anampa kila mtu.
Fuata maelekezo ambayo Wizara ya Afya imetoa, kwa sababu kweli corona ipo, kweli corona inaua, lakini sisi tunamwamini Mungu.
Mi Mungu aliniwekea, alikuja kunitambulisha na kunijulisha baada ya kumpa Yesu maisha yangu, ya kwamba okay, kumbe mimi niliitwa nimtumikie Mungu, nililetwa duniani kwa ajili ya kazi hiyo, lakini mimi nilienda kusoma na kufanya kazi nipate pesa, lakini haikuwa mpango wa Mungu.
Mungu anaenda kutuvusha, hilo ni jaribu tu. Lakini nawa mikono kwa maji tiririka, tumia sanitizer, vaa barakoa unapoenda kwenye mikusanyiko, na kama huna sababu za msingi usitoke.
Liko kusudi la Mungu kwenye maisha ya kila mtu, na haijalishi dini wala rangi wala dhehebu wala umetoka kwenye maskini ama utajiri, kuna kipawa ndani ya kila mtu.
Pia sikiliza taarifa sahihi kwa viongozi wetu ambao rais amewaappoint, waziri mkuu na waziri wa afya. Wale ndo Mungu
Mwingine ni mpishi tu, anapika anakuwa bilionea.
rais aliwaappoint kutupa sisi taarifa na vyombo vya habari vilivyoruhusiwa.
Mwingine ni mcheza mpira, leo tunawaona kupitia mguu wake anakuwa
Na Mungu wa mbinguni atusaidie, na ninaamini atatuvusha.
Mpaka sasa hivi sasa kupitia unabii huu na huduma hizi ambazo unafanya na watu hapa kwa ujumla, imebadilisha maisha yako kwa kiwango gani?
Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye umefiwa, umepotelewa na mtu wa karibu na wewe kufuatana na hilo janga, na kuambia jipe moyo, bado Mungu anaweza kuiponya nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu mzima.
Nina amani. Kabla ya kuokoka nilikuwa mlevi, kwa kunywa sana pombe. Nilikuwa nafanya vitu tofauti.
Langu la mwisho ni kwamba Gwajima alisema kwamba hawezi kupata maradhi ya corona ama virusi vya corona, maambukizi nikisema, kwa sababu Yesu yuko ndani mwake na hawezi kupata maambukizi ya aina yoyote, ila anavaa barakoa kwa ajili tu ya kufuata amri za serikali ambavyo inahitaji.
Sasa hivi nina amani. Sasa hivi ninagusa maisha ya watu wengi, kuwafariji mioyo. Ni counselor by professional pia. Nina hudumia jamii, na kupitia kazi hiyo ninakula, ninaishi, ninalipa kodi ya nyumba, ninatembea, nimezunguka nchi nyingi, nimetengeneza network kubwa, nimekuwa na marafiki tofauti tofauti, wa level tofauti tofauti, viongozi maskini, matajiri,
Ni sahihi kwamba viongozi wa dini kama manabii, wachungaji hawawezi kupata hicho kitu, ila wanafanya kwa sababu tu labda wanafuata sheria zilizowekwa.
Hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimejazwa na Roho Mtakatifu, ninaye Yesu moyoni, lakini
wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto. Kwa hiyo imepanua maisha yangu
Lakini pia kupitia nafasi hii ambayo unayo, si ndio?
korona ipo. Sasa kama mtu Roho Mtakatifu kupitia level ya imani, unajua imani ina
Hivi kumekuwa kuna magumu yote ambayo mnakutana nayo, labda yanawakwamisha baadhi ya huduma kuzifanya?
Ndiyo magumu wakati mwingine kiuchumi.
levels. Kama level yake ya imani imeshafikia kuona kwamba hatakiwi kile kitu na nafsi yake inamwambia vile, anathubutu kusema, mimi siwezi kucomment kwa sababu sijui kwa nini alisema, na naamini yeye anachokiamini yeye kwa level ya imani, kwa sababu hiyo ni mambo ya imani kwa kweli.
Uchumi unaweza ukaa chini unatamani uhubiri, uende vijijini, ufanye mambo makubwa, uchumi. Pili, usaliti. Usaliti uko katika kila eneo, hata wewe unayenitazama. Usaliti unaweza ukaja kwenye familia yako, mambo yakaharibika, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, usaliti.
Lakini sisi tunaendelea kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Na kama yeye anasema vile, level za imani, ndio nakwambia level ya imani inaweza kafika kiwango ambacho yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu unaona yanawezekana, na inawezekana pia.
Unakuwa na matarajio alafu unakuta roho ya usaliti imeingia, kwa hiyo unashindwa kuendelea. Pia roho ya kutokuamini kile ambacho unakifanya. Hata wewe inawezekana unanitazama,
Nakubaliana na yeye.
Okay, labda sasa kwa kuelekeza watu waweze kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma uelekezaji.
wewe ni daktari, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwalimu, kunakuwa na roho ya kutokukuamini kwa kile ambacho unakifanya, inakurudisha nyuma.
Huduma ya Elohim iko katika Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo.
Tukimalizia upande wa pili kwenye masuala ya maradhi haya ya corona, virusi vya corona ambavyo ndio vimesambaa dunia nzima, kwa nafasi yako kama nabii, nataka uwape watu somo kidogo.
Kanisa liko Sinza kwa Remmy, karibu na Fahari Hoteli. Unaposhuka Mlimani City, ukiuliza tu kwa Nabii Olivia utafika. Ukishuka Sinza kwa Remmy, ukiuliza tu kwa Nabii Olivia utafika.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba mimi siwezi kuvaa barakoa wala siwezi kuvaa chochote, Mungu atanilinda mwenyewe.
Ninakuwa kanisani kila siku nikifungua watu na kuwatia moyo na kuwaombea.
Ni kweli ni sahihi mtu akasema kwamba bwana, namwachia Mungu, sifanyi chochote kwa ajili ya ulinzi wangu mimi kama mimi?
Zaidi sana naweza neno la mwisho kukuachia wewe ambaye ni Mtanzania, fanya kazi kwa bidii, kaa katika upendo wa Mungu na tembea katika imani kwa dhehebu ambalo Mungu amekupatia, na utabarikiwa na utafanikiwa.
Hapana. Hata Nabii Olivia, nina barakoa yangu hii hapa, nimeivua tu kwa ajili nilikuwa nafanya interview hii hapa.
Lakini pia wakihitaji labda namba ya simu, kuna uwezekano wa kuwatajia?
Katika ulimwengu ambao tunaishi, ni lazima ujitahidi kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Namba ya simu ambayo mimi napatikana ni 0712 780 402.
Kwanza mimi nawashukuru nyinyi watu wa vyombo vya habari, mmekuwa mkitusaidia sana kuifikia jamii.
Subscribe YouTube channel ya Prophetess Olivia. Na namba nyingine ni 0742 42 49 18.
Nami nataka nikwambie wewe unayeniangalia, hebu angalia Maximum TV, hebu ifuatilie, hebu subscribe kama bado hujaingia.
Ukipiga hizo simu, tatizo lolote ulilonalo, Mungu bado anaweza, anaponya, anaokoa na anatenda miujiza ipo.
Fuata maelekezo ambayo Wizara ya Afya imetoa, kwa sababu kweli korona ipo,
Asante sana kwa muda wako.
Asante, nami nakushukuru.
kweli korona inaua, lakini sisi tunamwamini Mungu.
Endelea kuangalia Maximum TV.
Mungu anaenda kutuvusha.
Shalom shalom, mbarikiwe.
Hilo ni